Mheshimiwa future president of Kenya ambaye tutachagua tarehe 9. Ukiona vile hao watu wamejitokezea, wamekuja kwa sababu nne. Jambo la kwanza, wana support UD. Jambo la pili, wanataka hizo barabara umetaja. Tafadhali leo, siku ya leo hapa mchana, tuandikiane na wewe kwa roho kwamba hizo barabara mbili utahakikisha zimepata lami. Number 2, tuko na market ambayo ilianzishwa wakati ulikuwa Minister of Agriculture. Hii Your Excellency, hii soko ilianzishwa ukiwa Minister of Agriculture. And ile program ilikuwa inaitwa Shoma. Hii ya Kithimo imekwama na wewe ndio dawa yake. Wewe ndio utakwamua hii project tutumalizie. Netwetekaneria. Number 3, watu wa Kithimo wanahitaji maji ya kulima. Tuko na project inaitwa New Kithimo Irrigation Project ambayo imekwama na wewe mwenyewe ndio ulisukuma ikapata pesa 200 million, lakini sasa imekwama juu ya only 2 million ya Wayleaf. Tafadhali hata pande hii ya Gaturi South ni hivyo hivyo, wanahitaji maji. And Your Excellency, hao watu wa Kithimo na Gaturi South wakipata maji, chakula hapa inakuanga tele tele tele. Na tuko hata na National Cereals Board imejengwa mastores hapa na haijamalizika. Sisi tunataka fertilizer yetu yote ikuwe inakuja hapo. Kanatia. Tatu, nne, mheshimiwa, sisi hapa Kithimo hatujawahi pata appointment kwa national government tangu independence. Tunataka ukiangalia mambo ya ambassadors, mambo ya machairman wa parastatal, ukubali sisi watu wa Embu tukupatie mtu mmoja wa Kithimo upeleke huko juu. Ya mwisho, Your Excellency, vijana hawa na wasichana hawana kazi. Wanangojea ile program yako ya Hustler Fund ndio tuanze kutoka bottom kwenda wapi? Kutoka bottom kwenda wapi? Ukuje uwainue ndio waweze kujishikilia mahali. Na sisi kile tuna promise, Your Excellency, kura za Kithimo na Gaturi South utapata 100%.
Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.
Hapana, simama, simama.
Tafadhali kuja Uko na watu wengi Siaya, unaogopa nini?
Sawa. Haya, haya.